Labda nitajibu swali lako moja baada ya jingine. Nadhani umegusa vipengele viwili hapo.
Eh.
Tukianza moja kwa moja kwa hawa ndugu zetu wanaosoma, of course mimi ni sina elimu kubwa na ndio maana nafanya kazi ngumu.
Mm. Okay. Mm.
Sina elimu kubwa.
Unapambania kombe. Mhm.
Kwa hiyo napambana ili kusudi ni waajiri wale ambao wana elimu kubwa.
Mm. Okay.
Na najua nitafikia huko.
Mm.
Lakini tukizungumzia hawa ndugu zetu ambao wanasoma chuo bana, kiukweli sasa hivi elimu soma, yani soma ili upate maarifa ambayo yatakufanya, yatakuletea wepesi utakapokuja mtaani.
Mm. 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 Okay.
Lakini usisome kwamba unategemea moja kwa moja kuajiriwa.
Mm. Mm.
Yani soma ukapate maarifa ili ukija huku mtaani tukutane tukiwa tuna akili timamu.
Mm. Mm.
Na ndio maana changamoto za ajira zinakuja kuibua vitu vingi sana. Umeona hata sasa hivi kuna matapeli wengi sana, kuna nini. Matapeli wa namna hiyo mimi naweza nikasema ni hawa ambao wamesoma alafu hawana ajira.
Mm. Hawana ajira ya kweli.
Umeona, kwa sababu mtu ambaye yuko kijijini hana ufahamu wa wewe kukupigia akwambie samani ile namba salio lako lipo, yani ujuzi huo watu wengi hawana waliopo kijijini.
Mm. Eh.
Kwa hiyo
Hao tunasema ni watu wa IT hao. Watu wa IT ndio wanapiga sana matukio hayo.
watu wa IT. Kwa hapo ndo nawagusa hao jamaa.
Eh.
Manake lazima mpaka unakuwa IT, manake lazima uwe umesoma. Na elimu sio ya kitoto ujue.
Mm, lazima umepiga kweli shule.
Umepiga kweli shule, mpunga mrefu umeondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani mchango wangu au nilikuwa natamani unaposoma usiweke akilini mwako kwamba ni lazima niajiriwe.
Mm. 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 Mhm.
Ukitegemea akili yako ikiwa tegemezi kwamba lazima nitaajiriwa, maana yake ukikosa kuajiriwa, maana yake utaona ngumu sasa kufanya kazi anayofanya ripota wa mchongo, utaona kama unajidhalilisha, utaona kama nahatarisha maisha yangu kwa sababu akili yako ilitegemea kuajiriwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuondoe ile dhana ya kusema kwamba hapa ajira nitapata, na unajiandaa kisaikolojia kwamba nitakuwa mwajiriwa.
Okay. Mm. Utakuwa mwajiriwa.
Sasa itakapokuja ile ajira umeikosa, ndio ile elimu yako unaanza kuitumia vibaya.
Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Mhm.
Lakini hiyo ni kwa uchache tu kwa hao ndugu zetu, lakini pia maisha yamekuwa magumu sana kwa hao ndugu zetu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani asilimia kubwa wanaolia sana mtaani kwamba hela hamna ni hao wasomi waliosoma alafu hawana kazi.
Mm. Yes. Walisoma. Mm. Ehe.
Haya majitu ndo yanalalamika sana huko mtaani kwamba oh, hela imekuwa ngumu.
Mhm. Eh. Ehe.
Yaani mimi huwezi ukanikuta mimi bro,
Eh.
mimi hata mtu akinipigia sasa hivi kuna kufyatua matofali naenda.
Ehe.
Sio, unaelewa?
Eh.
Kuna kazi yoyote buchani mimi kumpalangua sijui nguruwe sijui nani nani mimi naenda.
Eh.
Sio, unaelewa? Lakini kama nilikuwa nimesoma nategemea kwamba niajiriwe nikakae kwenye kiyoyozi nini.
Hela inaonekana. Mm. Mm. Mm.
Yaani hiyo akili naona kama yani nitakuwa najishusha, sio, unaelewa?
Okay, yeah.
Kwa mfano kama umesomea masuala ya habari na nini, unategemea akili yako inategemea kwamba nikimaliza tu chuo basi nitapata media, nitakuwa kama hivi.
Mm. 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 Nitakuwa kama hivi umekaa unaoja.
Ehe.
Na iko kitu ni cha ukweli kabisa kwa sababu unajua ukiwa chuoni au ukiwa kwenye taasisi unasoma, yaani akili zako mimi kazi zangu zipo hivi. Kwa hiyo inamaanisha unaweza ukawa unakuta kuna wenzako wanapiga madili ya madogo madogo wanasema ah, mimi hizi sio, yaani siziwezi, siwezi kufanya kwa sababu unaona kama nitaonekanaje.
Ehe. Sio siwezi kufanya. Nitaonekanaje?
Lakini huna hela kabisa.
Una hela. Na hayo ndo anakuja kuwa majizi.
Ehe.
Majizi hayo ambayo unakuja napambana nayo mimi mtaani. Kwa hiyo na niseme tu kwamba ndo sababu ya kujiita mimi ripota wa serikali.
Ah, uko Ripota ya serikali. Unajua kuna swali moja nitakuuliza baadaye, utatuambia vizuri kuhusu hilo.
Ehe. Sawa. Labda nisidokunyue sana huko.
Usidukunywe sana huko.